Nikupe kidogo msingi wa Mungu ambao sio imara. Tuanze na ule wa Mungu ambao sio imara. Yaani wenyewe sio wa shetani. Ni wa nani? Lakini sio imara. Sifa yake namba moja, umetawaliwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Umetawaliwa na nini? Yaani miujiza ni mingi, lakini dhambi ni kitu cha kawaida. Nabii kibao, lakini dhambi ni kitu cha kawaida. Maombezi mengi, lakini uovu ni kitu cha kawaida. Huko hatengwi mtu, hafukuzwi mtu, haambiwi mtu dhambi yake, hatabiriwi dhambi yake. Ukienda ukitabiri ukisema Bwana wewe acha uzinzi, wanakwambia anaaibisha watu. Anaaibisha? Yule nabii hana hekima kabisa, anaaibisha watu. Ile ukimwambia naona kuna nyumba inakuja na huko ni mzinzi, anatembea na mke wa mtu, anatembea na mume wa mtu, ni sawa. Ana hekima huyo. Eh? Kwa hiyo cha kwanza cha huo msingi wa Mungu ambao sio imara, umetawaliwa na uovu. Umetawaliwa na nini? Umetawaliwa na dhuluma. Dhuluma imetawala, uhuni mwingi, maigizo mengi, mbwembwe nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mbwembwe nyingi ambayo inafunika nini? Uovu. Usanii mwingi unafunika nini? Uovu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni msingi wa Mungu usio imara. Na huo msingi huo watu wanaupenda.